Shakahola. Kuhusiana na Shakahola ni kwamba ukaguzi wa maiti umeendelea mjini Malindi hii leo, huku ikizidi kubainika kwamba waumini wengi walifariki kwa kukosa kula na kunywa. Aidha, imebainika kwamba baadhi ya waathiriwa walifariki kwa kukosa pumzi na wengine hata kunyongwa. Mwanahabari wetu Brenda Wanga anaarifu zaidi, huku maiti 30 zikifanyiwa ukaguzi hii leo.
Baada ya shughuli ya upasuaji wa siku ya pili ya zoezi hili la kukagua maiti zilizofukuliwa Shakahola, miili ilibainisha mengi zaidi yaliyojiri kabla ya mauti. Wataalamu wa upasuaji maiti wakiongozwa na Johansen Oduor wakifanyia miili 30 upasuaji hii leo.
Of these 30 postmortems, 8 of them were male and 22 were female. We did autopsy of 15 adults and 9 children. There are 6 persons who were lying between adults and female. We are not able to say by certainty whether they were adults or female because of the level of decomposition and skeletonization.
Uchunguzi huu ukithibitisha madai kuwa waumini walioaga walifunga kula na kunywa hadi kufa.
As per the cause of death, we found that most of them were died because of starvation, being that 20 of these autopsies we did had features of people who died because of starvation.
Hata hivyo, maiti 4 zilikuwa na sababu tofauti iliyoashiria madhambi zaidi. Mtoto mmoja alipigwa kichwani na kifaa butu, mmoja akinyongwa na watu wengine wawili wakifariki kwa kukosa hewa ya oksijeni.
One of them, we could clearly see marks on the neck of someone who had been strangled with the breaking of some muscle, some bones in the neck. So we are very certain that this person, who was a child also, was actually strangulated. Three of them two of them, of this, I've said one was strangled, isn't it? Yeah. And two, we saw that they had undergone what is called smothering. Smothering is a process whereby someone blocks your nose and mouth so that you're unable to breathe and you die.
Uchunguzi huu wa maiti ukikosa kubaini sababu ya vifo vya watu 6 ambao pia jinsia yao haikuwa wazi kwa kuwa miili yao ilikuwa imeharibika kabisa. Mashirika ya haki yakilalamikia kutengwa kwenye zoezi hili la uchunguzi wa maiti, lakini Daktari Johansen anasema kuwepo kwao sio lazima. Zoezi hili litaendelea hapo kesho pamoja na utoaji wa chembechembe za DNA kutoka kwa jamaa za familia wanaoaminika kuwa waumini wa Paul Mackenzie. Brenda.